Countdown, Mr. Countdown, my brother, homeboy bana, since day one, Chidi Benz.
Yeah.
Eh bana, nipe tano mwanangu, uko fresh?
Fresh motano yako kubwa sana.
Ah.
Hizo 10 hizo.
10. Eh bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh my brother?
Yeah, alhamdulillah.
Mimi na wewe tumetoka bana, tumetoka mbali kiaina eh?
Kabisa.
Nilikuwa nakuja kukufanyia interview ghetto kwako pale Ilala eh?
Yeah. La Familia sio.
Bana, tunapika, tunakula, tunapiga interview nini.
Misosi.
I say imekuwa poa sana kuwa na wewe bro.
Yeah, thanks bwana. Mimi pia.
Karibu sana bana. Sasa Chidi, unajua kuna video zako zimetrend. Kwa mfano kuna moja ulikuwa unahojiwa ukasema una collab na 2pac, una collab na Jay-Z. Kabla ya kwanza ya kuzungumza kama ni kweli ama vipi, watu wanakutafsiri kama huyu jamaa kwa sababu ana skendo zake za dawa za kulevya na nini amechanganyikiwa.
Kadata.
Wewe unajionaje?
I'm so lovely man. Yaani mimi kwanza unajua najiona yani. Unajua mtu anayependwa na watoto Millard, Mwenyezi Mungu amemjalia. Mimi watoto wananipenda sana unajua. Wa kila taifa, mataifa si na wa Kenya, wa nani, wa nani, watoto wadogo wananipenda sana. Mimi mtoto anaweza kalia kwako mimi hadi akikona anaweza kaambia nikimbeba mtoto anambia tutu tutu. Unajua ile.
Yeah.
Yaani mimi hadi ukijiwekea kinsa mtu pu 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 nampa dudu.
Yeah.
Anaamini dudu kweli. Kesho kitakumbeba tu ajua ya dudu uliambiwa wewe.
Yeah.
Kimya unajua like I'm hold.
Yeah. Mhm.
First, second, madada, umeona madada.
Mm.
Madada ndio wanaoneshaga kwamba huyu chizi au mzima.
Mhm.
Ukiona marafiki wengi wa madada. Kuna watu wajua madada hawana urafiki nao kabisa.
Mm.
Yaani madada ni mpaka wakukubali Millard.
Mm.
Eh?
Mm.
Ujue uko sawa. You the man enough.
Mm.
Mwanamke ampendi tu mtu hivi hivi. Mwanamke ndo mama akatuzaa sisi Millard.
Mm.
Wewe, mimi, Obama, Magufuli, Makonda, Juma Nature.
Mm.
Wote tumezaliwa na mwanamke. Mwanamke akikupenda wewe, ujue you're a man enough. Mwanamke anaona huyu real, huyu fake.
Mm.
Ukiona wanawake wakupendi ujue you fake. You're not a man enough. Bado hujakuwa.
Mm.
Sasa mimi na mashabiki wengi sana wa kina dada.
Mhm.
Nadhani napendwa na watoto.
Mhm.
Nitakuwa chizi kweli? Sio chizi. Nina vingi ambavyo katika ulimwengu wako wewe havikutoshi. Kwa hiyo na mimi chizi. Nikisema kauli ukiichukulia tu kwa akili yako wewe ya GB 3, utaona mweo mimi.
Mm.
Kwa sababu kauli pekee yake ina GB 50. Umeelewa? Kichwa yako ina GB 3. Umeelewa? Unaona ile uchizi ule. Umesema si?
Yeah.
Kumbe mimi namaanisha niliongea kama nafanya ngoma na 2pac kwamba why you guys mnaona big deal ikiwa unaweza collab right now na 2pac, Interscope verse ya Pac wanauza pale, ziko verse zinauzwa, si ndio?
Mm. Mm.
Mike Jackson alikuwa Sony, Sony wana verse pale.
Mm.
Michael kaimba mpaka na Akon. Akon ni Senegali sasa toka hapa kana Marekani. Kaja mpaka kaimba na kina Ron Rich na kina T-Pain na kina P Diddy kina nani. Akaja mpaka kaimba na Michael Jackson. Alijua. Mimi naweza imba na 2pac. Wasanii ngapi wameshikiana na 2pac, ngoma imetoka TI ile si miti miti maua maua na mwagika, sikaimba na 2pac, sika 2pac kafa.
Mm. Mm.
Why to TI kaimba na 2pac na 2pac kafa, na nimekuja kusema mimi nimeonekana nimedata. Ndio hapo Watanzania wagundua wana vichwa vidogo sana. Wale wote waliokaga kwa Chidi amedata au wasanii wenzangu. Hapo wasanii wanasema jamaa amedata, adaya ngoma na 2pac.
Mm.
Anthony nani yule Hamilton yule. No sunshine.
Mm.
And I need in the sky.
Mm.
Sikaimba na 2pac yule.
Mm.
Eh?
Mhm.
2pac Thug Nation naitwa, nimekumbuka. Thug Nation. So wana download Thug Nation, Anthony Hamilton na 2pac.
Mm.
2pac skafa. Mbona watu hawajasema Anthony Hamilton kadata kaimba na 2pac? Alipata wapi verse ya 2pac?
Mm.
Inauzwa. Diamond yule pale akitaka kufanya ngoma na 2pac sasa hivi anaweza kufanya ngoma na 2pac. Sasa yeye anaulizia nitapata wapi verse ya 2pac? Ziko studio. Hati miliki si nini kama huku tunazo kina Basata hao.
Mm.
Watu wanazo zile bwana, nenda kiwa dola milioni 700. Dola milioni 700 Nasibu anaweza lipia dola milioni 700, akatengeneza ngoma yake, akachukua verse akampa nani producer wake yule Mrwanda si nani nani producer wa Safi Liza.
Mm. Liza.
Kaambia Liza mix. Haiwezekani Millard.
Ana mix ngoma.
Na Jay-Z ulimtaja pia.
Baada ya kuja kujibu interview kwamba sioni nini kimefanya watu waone maajabu. Kusema hivyo naonekana nimedata, basi kama kusema hivyo nimedata, basi na unasema sasa hivi hapa na ngoma nyingine ya Jay-Z.
No.
Na si mfano nao sasa na mimi siko hapa. Na kwa baba na nyingine na nani sema? Na Jermaine Dupri. Na nani tena? TV kwa inaonyesha msanii gani wa Ulaya hapa? Yani Lil Wayne. Na Lil Wayne nimefanya naye, si ndio? Na Trump yule kule, Trump nimeimba naye. Does it make me no, nionekane cheesy?
Au la? Hapana.
You know what I mean? Si point yangu? Kwa nao naweza nikasema na ngoma na Millard. Nimetoka kurekodi naye pale kwa Mwana Gangster, Millard Ayo. Unasema mimi chizi? Nao unaonekana kama ni chizi hapa. Si niko sawa? Words sio matendo. Nikukamate siku Barnaba sijui kofi kofi kofi, kamata mkanda, vua vua viatu, vua jinsi, vua nini, Barnaba baluti na kiboksa, nimechukua vitu vyake nimetia mbavuni baluti, watu hehe, Chidi hiyo kadata. Na naweza kufanya. Si umeelewa sijui? Kamata awali kiba nani nani wadogo zangu anataka bana, nataka 300,000. Nimemuona tu ghafla. Bana brother sina, kamata bao ndoo bao, kamata vua pola viatu nini, nini. Nikakubakisha mtupu. Hiyo sasa utasemaje hiyo nimedata au? You know what I mean, sijui? Ama umekutana na mimi afu nakutokana bila sababu, kama hivi mimi hadi kukutana tu fala msenga unajua utaona jamaa mimi nikutana naye anatukana tu. Nani Chidi? Kwa nini sijui mambo vipi? Awe pala tu kwanza mnafiki. Kinga hivi hiyo Chidi amedata. Chidi amedata bai kusema ile ngoma na 2pac. Ilikuwa funny interview. But wale wa ile media walioniambia bwana Chidi tupe kichekesho chochote, wao katafuta hizo vitu watu mmeniambia siku hizi za kutafuta viewers sijui, wakakata pale pale mwanzo na mwisho, wakatengeneza ile wakaitoa. You know what I mean? Ndio maana sitaki kuwataja hao hicho chombo cha habari. Nitakiadhibu mimi vile najua Millard nitawaadhibu. And I swear nitawaadhibu. But kiakili sana. Na nitakuja sikuambia, muona hivi nawaadhibu, mnanihitaji leo shughuli yenu au show yenu au nini, nataka milioni 100. Tufanye hivi, namba no, mlifanyaga kitu fulani.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani interview ilikuwa ni ndefu.
Ndefu mno, na ipo yote kwenye mtandao pia hiyo, ila ikafika time walikuwa wanacheka. Sasa mimi huwa nachekesha kuchekesha watu, hiyo kawaida. Kama Chidi mtupe watu wajua wajui kama Chidi wewe mtu vichekesho sana, mtu kama Chidi tupe kichekesho chochote, lazima tupe kichekesho chochote. Kabla sitaki kichekesho chochote, mimi nafikiri labda niwaambie mimi na mpango sasa hivi. Juzi nilikuwa niko Cuba, nikaanza kusema hiyo. Nilikuwa nimeenda Cuba pale, nimefuatilia mambo fulani. Naongea ile like funny, unajua? Wakakata ile, wakakata na huko, wakachukua kipande wakirusha mtandao. Ipo ndefu ile. Tumeanzia tumekaa kwenye magari DCM garage kule, kuna Ilala kule, kuna Jeki mbele Kota kule. Tumekaa hivi kwenye basi fulani garage, watu wanapiga piga marangi hivi. Tumekaa nafanya interview ndefu. Wakakata kile kipisi wakarusha kile.
I see.
Umeona sasa vitu vingapi vya kuelezewa kwa watu? Vingi, lakini time iko ya kuelezea watu. Jamani hii sio hivi, sio kweli, ni hivi. Ika spread Chidi atakufanya kazi na 2pac amedata, Chidi ya unga amedata unga. Man, tuna vitu vingi sana unajua vya kufuatilia Tanzania, tusonge unajua. For real nakwambia.